Usiku huu bana tumekutana na Sister P na nimefurahi kuona show yake, performance amazing sana. Mambo vipi?
E bana, poa, niambie.
Siku nyingi sana, wamekutoa wapi wa jamaa? Maana sijawahi kuona show yako mwaka 2018, 17, lakini leo umefanya amazing sana.
Ni kweli na mimi nashukuru sana. Hii yote ni kwa ajili ya mipango ya Mwenyezi Mungu. Mungu anaonyesha njia zake kwa sasa hivi. Niko kimya kweli muda mrefu, katikati nimeachia ngoma zimefanya vizuri, lakini haikupatikana nafasi kama hii kwa TZ, lakini kwa mikoani mimi nafanya. Kwa hiyo washikaji, inavyoonekana, kwa sababu ile tamasha lao ni watoto wa kike, sio? Kwa hiyo walipata watoto wa kike wote, lakini ikaonekana kuna mtu anamisi. Yaani kuna mtu mmoja ambaye ni muhimu sana anamisi, ni nani? Watu wakaambizana hapa ni P, hapa ni Sister P, AKP Matata, tukimpata huyu tumemaliza. Kwa ndo nilipotafutwa mimi baada ya kuonekana kwamba pengo langu pale halijazibika, kwa sababu umeona watoto wadogo wote wapo wanaochana wote na wanafanya vizuri, lakini ikaonekana kwamba bila mimi sio kweli. Ndio maana nikatafutwa na leo niko hapo. Nashukuru Mungu nimefanya vizuri, nimetisha watu, wamefurahi, watu wangu walionimisi wameniona leo wamefurahi, kutunza kama kawa. Nimefanya vizuri, nimetunzwa, hakuna mtu yoyote pale yani kama mimi, yani ina maana watu wamefurahi, wameenjoy kuniona. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Wakati umekaa kimya na unaangalia muziki wa Bongo Flava labda kwa video pamoja na kusikiza audio, unahisi kuna mtu anafuata nyayo zako sasa hivi?
Kwa watoto wa sasa hivi, kufuata nyayo zangu tuseme kwa kufanya mziki labda sijaona wanajitahidi na wanafanya vizuri, lakini hawajapata level zangu. Level zangu zilikuwa zinafuatwa na mtu mmoja tu, naye alikuja vizuri kwa singo moja ya pili akaja akapotea, sijajua nini. La pili ndio mtu nilikuwa namuelewa mimi. Yule ndio alikuwa anafuata nyayo zangu. Hawa watoto wanafanya muziki wao wa sasa hivi. Alafu wanachofanya kwamba wao wamechukua muziki wa Unyamwezini wameuleta TZ. Lakini sisi tunafanya muziki wa TZ mzuri ambao hata Unyamwezini unachezwa na unakubalika.
Kitu gani ambacho unakimiss kwenye game?
Kitu ambacho nimekimisi kwenye game ni kusikia kazi nzuri ambazo zina uwezo wa kuishi. Nyimbo moja ina uwezo wa kuishi mwaka mzima. Ngoma zao za sasa hivi ni mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu, imepotea. Ndio maana unaona wanatoa nyimbo kila baada ya wiki mbili, wiki tatu, mwezi mmoja, miezi miwili. Kwa kitu nilichokimisi ni kusikia nyimbo moja ikisimama mwaka mzima kama tulivyokuwa tukifanya sisi. Sisi tulikuwa tunatoa nyimbo moja inasimama mwezi nani mwaka mzima na inakupa show kama kawaida mikoani kote kwa ajili ya nyimbo moja tu. Lakini sasa hivi watoto yani kwa mwezi wanatoa hata nyimbo tatu meni, inaonyesha kwamba muziki wao ni Big G. Yani kwamba akitoa ngoma moja ikakaa mwezi mmoja miezi miwili anapotea. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima atoe ngoma kila siku ili watu waendelee kumsikia. Lakini kipindi chetu sisi ulikuwa unafanya ngoma moja kali inasimama mwaka mzima, unapiga show, unapiga hela fresh na watu wanakuelewa. Hicho ndio nilichokimisi mnyama.
Okay. Tuseme sasa hivi hakuna msanii yoyote wa kike ambaye unaamini yuko juu.
Kwa kuwa juu wako juu wanafanya kimpango wao. Ila zile level za kitambo bado hawajazikamata. Ila kwa ujuu wapo na wanafanya vizuri. Sema tu wanachofanya, wanafanya vitu vya kigeni, sio vya kitizii. Sisi tuna uwezo wa kufanya vitu vya kitizii na vikachezwa ugenini. Lakini wao wanafanya vitu vya ugenini vinachezwa TZ, sawa. Lakini mtu anaweza kaenda hata nje, ana perform, watu wanaanza kuulizana huyu ni wa nchi gani, huyu ni wa nchi gani? TZ. Lakini mtu kama mimi au tuliokuwa tunafanya kipindi kile, mtu ukiimba tu pale mtu anasema from where? Watu wanasema from nchi moja Afrika huko Tanzania.
Kwani kitu gani ambacho kilikufanya ukakaa kimya kabisa kwenye game?
Kukaa kimya kwenye game kuna mambo mengi, ili game silina mambo mengi, michezo kibao. Lakini chingine pia ni kwa sababu sikuwepo Bongo kwa muda mrefu. Nilikuwa niko sehemu nafanya mipango yangu nje kidogo, nchi za jirani. Nilikuwa napiga show na live. Unajua mimi kwenye live ni mbaya sana. Kwa hiyo nilikuwa napiga mambo yangu kule, nikachelewa kurudi TZ, nikaja Mwanza, nikawa napiga piga show, nikachelewa kuja Tanzania. Baada ya kuchelewa kuja Tanzania, nikaja nikakuta mipango imeharibika. Kwa hiyo baada ya kukuta mipango imeharibika ni lazima niiseti, na huwezi kuiseti kwa haraka. Muziki wa sasa hivi unahitaji nguvu, kama hauna nguvu huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo nikaona kwanza nitulie kidogo nikusanye nguvu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amejalia nimekusanya nguvu kidogo ndo nafanya, nahitaji kurudi. Mdogo mdogo, sina haraka, taratibu narudi. Umeona nilichofanya pale kikubwa ni pumzi. Mwenyezi Mungu amefungua njia na anafungua baraka, nimekubalika pale, imeonyesha kwamba jinsi gani watu wamenimisi. Kwa hiyo suni tu nitarudi kama zamani.
Shukran for your time.
Asante sana mnyama, tuko pamoja.